Haleluya. Shamba lizaalo sana.
Amen.
Mara nyingi Biblia inatudhihirishia kuwa sisi ni shamba la Mungu.
Amen. Amina.
Paulo alipokuwa akifundisha waumini wa kanisa la Korinto, aliwakumbusha kuwa wao ni shamba la Mungu, wao ni hekalu la Mungu, wao ni jengo la Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo katika kuenenda kwao waenende katika utakatifu.
Amina. Ndiyo. Amen.
Watakapoenenda kwao wasiwe kwa malalamiko, wasiwe kwa ulegevu, wasiwe kwa utegevu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Shamba linatakiwa maandalizi, shamba linatakiwa kilimo, shamba linatakiwa kupanda mbegu, na mbegu zile unazopanda zinatakiwa mbegu zilizo nzuri, zinatakiwa mbegu za kumpendeza Mungu.
Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amina. Amen.
Paulo anamfananisha muumini kama shamba la Mungu.
Amina. Amen.
Wewe ni shamba la Mungu.
Amina.
Jitafakari ndani yako, kuna mapando ya aina gani?
Ndiyo. Amen.
Tabia zako ni za namna gani?
Amina.
Maisha yako unayoishi kama shamba la Mungu.
Amen. Amina.
Je, kuna mavuno yoyote ambayo Mungu atayapata kwako?
Amina. Amen.
Je, kuna mavuno yoyote ambayo yatasaidia watu wa Mungu?
Ndiyo. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Unapokuwa shamba la Mungu, lazima yale mazao yako yawe ni mazao matakatifu, yawe ni mazao yanayompendeza Mungu, yawe ni mazao yanayosaidia jamii.
Amen. Ndiyo. Amina. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Kama wewe ni shamba la Mungu, hakikisha kazi unayoifanya inaleta manufaa katika utumishi, inaleta manufaa katika nyumba ya Mungu.
Amen. Ndiyo. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kuna watu Mungu alishawafanya kuwa shamba lake, lakini anatazamia mavuno, hakuna mavuno yoyote.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Anachokivuna kwao ni maumivu, anachokivuna kwao ni hasira.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina.
Mungu amewakasirikia, Mungu amekaa mbali nao, kwa sababu ni shamba lisilozaa, ni shamba lisilokuwa na matokeo.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Leo nataka nikuombee ukawe ni shamba lizaalo sana.
Ndiyo. Amina.
Kama utakuwa shamba la Mungu linalozaa sana, litakuwa na baraka, litakuwa na manufaa, litakuwa na mafanikio.
Ndiyo. Amen. Amina. Amina. Amen.
Hautakuwa ni mtu wa kukwama tena, hautakuwa ni mtu wa kuzuiliwa tena, hautakuwa ni mtu wa kulogwa tena, hautakuwa ni mtu wa kuvamiwa na mapepo wala majini wala uchawi, hautakukaribia.
Ndiyo. Amina. Amen. Ndiyo. Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Maandiko yanasema Roho atakapomwagwa juu yenu, manake Roho wa Mungu atakapomwagwa juu yenu, mtakuwa kama shamba lizaalo sana.
Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amen.
Kuna watu tayari Mungu alishamwaga roho yake ndani yao, lakini hakuna mazao yanayozalishwa kwao.
Amina. Amen. Ndiyo. Amina.
Wamekuwa ni wazembe, wamekuwa ni wavivu, wamekuwa ni watu wa unafiki, watu wa chuki, watu wa malalamiko, watu wa manunguniko.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Hawataki kujiangalia kwamba niko kwenye nafasi gani.
Ndiyo. Amen.
Mimi Mungu amenifanya kuwa ni mtoto wake. Kwa nini niwe ni mtu wa chuki?
Amina. Amen.
Kwa nini niwe ni mtu wa kulalamika? Ni mtu kila wakati ninaweka vikao ambavyo havina manufaa, ninakaa kwenye baraza la wenye mizaha, ninashirikiana na watu ambao wanashauri la wasio haki.
Amina. Ndiyo. Amina. Amen. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Ni lazima ujitambue kwamba wewe ni shamba lizaalo, wewe ni shamba la Mungu, na kuanzia leo Mungu anataka mazao kwako, mazao yenye kibali, mazao yenye kuinua kazi ya Mungu iweze kusonga mbele katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina. Amina. Ndiyo. Amina. Amen. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Ukiwa ni mwimbaji, wewe ni shamba la Mungu.
Ndiyo. Amen.
Ukiwa ni muombaji, wewe ni shamba la Mungu.
Amina. Amina.
Ukiwa ni kuhani, wewe ni shamba la Mungu.
Ndiyo. Amina.
Ukiwa ni mzee wa Kristo, wewe ni shamba la Mungu.
Amen. Amina.
Jitafakari, toka mwaka umeanza, nimepeleka mavuno gani?
Ndiyo. Amen. Amina.
Nimeleta faida gani kwa Yesu? Ni nini nilichofanya?
Amina. Amen.
Mungu ananichukuliaje? Kwa Mungu nahesabikaje?
Ndiyo. Amina.
Usibaki tu kujihesabia haki, kujiona wewe ni wa muhimu kuliko kile Mungu alichoweka kwako.
Ndiyo. Amina.
Na kama ni vifungo, muombe Yesu aviondoe.
Amen. Ndiyo.
Na kama ni vizuizi, muombe Yesu aviondoe, ili shamba lako likawe na mazao.
Amina. Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Daudi anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, uzao matunda yake kwa majira yake, uzao matunda yake kila mwezi.
Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Ukishakuwa shamba la Mungu, wewe ni kama mti uliopandwa kando ya mto.
Amen. Amina. Amina.
Mto haukauki, mto una maji, manake saa zote chemichemi ya maji inakuwa pamoja na wewe.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Na kila mwezi ukifika mwezi wa 10 matunda yataonekana.
Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Ukifika mwezi wa 11 matunda yataonekana.
Amen. Amina.
Lakini umekuwa ni mtu ambao hauko uko kando ya mto, lakini hauzai matunda kwa wakati wake.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Mungu anatafuta tunda kwako, halipati.
Ndio. Amina.
Angalia usije ukawa kama ule mtini ambao aliulaani, alipotafuta tunda akalikosa, akaachilia laana juu yake.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen.
Leo nataka hiyo laana isije ikakupata, ukawe kama mti uzao matunda kwa wakati wake.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina.
Mungu anatafuta matunda kwa wateule wake ambao wamekuwa ni shamba katika mwezi wa 10, matunda yakaonekane.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Na leo ni maombi yangu, wewe ambaye ni shamba la Mungu, matunda yatokee, matunda ya baraka, matunda ya mafanikio, matunda ya uponyaji, matunda ya kutenda matendo mema.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amen. Amina. Ndio. Ndio.
Usiwe tena na matunda ya kipepo, matunda ya kishetani, matunda ya dhambi yakae mbali na wewe.
Amina. Amina. Amen. Amina.